الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: لقد برزت رؤوس البدع الكبرى الخوارج والشيعة والقدرية والمرجئة، ثم انشعبت من كل فرقة فرق يضلل بعضها بعضا ويبدع بعضها بعضا بل ويكفر بعضها بعضا. Zilidhihiri zile ruusul bid'a, viongozi wa bid'a kubwa, zilidhihiri vikundi ambavyo ndiyo viongozi vya bid'a, Khawarij na Shia na Qadaria na Murjia. Hizi ndiyo bid'a kubwa, ambapo thumma nsha'abat min kulli firqatin firaqun, kisha zikatawanyika katika kila kikundi katika vikundi hivi vinne, firaqun, vikundi vingi, yudhallilu ba'dhaha ba'dha, baadhi yao wanawafanya wamepotea baadhi nyingine, wayubaddi'u ba'dhaha ba'dha, na baadhi yao wanawafanya wengine ni watu wa bid'a, bal wayukaffiru ba'dhaha ba'dha, bali baadhi yao wanawakufurisha baadhi nyingine. Hizi bid'a zote zilizopo sasa hivi asli yake ni hivi vikundi vinne vya kibid'a: al-Khawarij washia walqadariya walmurjia. Qala wal-khawarij washia firqatan mutaqabilatani, Khawarij na Shia ni vikundi viwili vyenye kukabiliana. Ihdahuma tukaffiru Aliyan radhiyallahu anhu wa tatabarra'u minhu, kikundi kimoja katika hivyo vinamkufurisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na kuepukana naye. Vikundi vimoja, kimoja katika hivyo tukaffiru Aliyan radhiyallahu anhu wa tatabarra'u minhu, kimoja katika vikundi hivyo viwili kinamkufurisha Ali khalifa wa mtume wa nne, watatabarra'u anhu, na kuepukana naye. Na hakuna kikundi hicho isipokuwa ni Khawarij, ndio wanamkufurisha Ali, wakatoka katika toa yake wakamkufurisha, wakajaribu kupigana naye vita, wakamalizwa. Wal ukhra, kikundi kingine, tansuruhu wa tuayiduhu wa taghlu fihi, kikundi kingine ambacho ni Shia, wao wanamnusuru Ali na kumpa nguvu, bali na kupetuka mpaka katika kumpenda, ila alhaddi alladhi balaghathu ba'dhu tawaifi shia min alqawli bililahiyya, mpaka ambao walifikia baadhi ya vikundi vya kishia wale ghula kusema kwamba Ali ndiyo Mungu. Kwa hiyo kikundi kingine ambacho ni mashia ambacho kiko dhidi ya makhawarij kinamnusuru Ali, bali na kupetuka mpaka baadhi yao wanamfanya Ali ni Mungu, na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akawateketeza kwa moto hao wanaomfanya ni Mungu. Wal khawariju wal murji'ah firqatani mutaqabilatani, na makhawarij na murji'a nao vikundi viwili vyenye kukabiliana. Ihdahuma tukaffiru murtakiba alkabira, kimoja katika hivyo kinamkufurisha mwenye kufanya dhambi kubwa katika Waislamu. Watakulu bihuludihi finnar, na kinasema kukaa kwake motoni milele. Mtu huyo mwenye kufanya dhambi kubwa anakwenda motoni milele. Hawa ni moja katika vikundi hivi ambavyo ni makhawarij, wanamkufurisha kila mwenye kufanya dhambi kubwa, dhambi yoyote, aidha ni urongo, kusengenya, kuzini, kunywa tembo, yoyote katika dhambi kubwa mtu anayefanya, wanamkufurisha na wanasema kwamba atakwenda kukaa milele motoni. Hii ni kinyume cha aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Wal ukhra, na kikundi kingine ambacho ni murji'ah, taqulu laysatil a'malu min al-iman, kikundi hiki inasema amali hizi si katika imani.
Hizi amali zinazofanywa, ibada hizi zinazofanywa kuabudiwa Allah hazipo katika iman. Sala, saumu, haji, zaka, sadaka, hizi zote sio katika iman. Wal imanu mahdhu tasdiq, na iman ni utakatifu wa kusadiki peke yake, kuamini kwamba kuna Allah na kuna mitume na kuna pepo na kuna moto. Hii inatosha mtu kwenda peponi. Hii ni itikadi potofu ya hawa Murji'ah. Qala falula min ahli alghuluwi wathaniyatu min ahli aljafa. Kile kikundi cha kwanza ni katika watu wa ghulu, wa kupituka mpaka, ambao ni hao makhawarij wanaomkufurisha mwenye kufanya dhambi kubwa na kumweka milele motoni. Hiyo ni katika ghulu, ni katika watu wa ghulu, kupetuka mpaka katika hukumu. Wathaniyatu min ahli aljafa, kikundi cha pili ambacho ni Murjia ni katika watu wa jafa, ugumu na uzembe wa kutoa amali katika iman. Walqadariya waljabariya firqatani mutaqabilatani, Qadariya nao na Jabariya ni vikundi viwili vyenye kukabiliana. Ihdahuma tamfi alqadar, kikundi kimoja katika hivyo kinapinga na kukanusha qadar, makadirio ya Allah alivyokadiria mambo yanayofanyika na yatakayofanyika na yaliyofanyika duniani. Hawa wanapinga, wanasema Allah hana qadar, hajakadiria lolote, mambo yanatokea yenyewe tu, si kwa makadirio ya Allah. Hao ni qadaria, wapingaji wa qadari ya Allah. Wathaniyatu taghlu fil ithbat, kikundi cha pili hiki nacho kinapetuka mpaka katika kuthibitisha hiyo qadari ya Allah, wanapetuka mpaka na kuona kwamba mtu anafanyiwa matendo yake au anafanya matendo yake kwa kulazimishwa. Jabaria itikadi yao nao wanapetuka mpaka katika kuthibitisha hivyo, wanasema kwamba mtu analazimishwa kufanya matendo yake, akisali amelazimishwa, akienda kulewa amelazimishwa, akifanya hivi amelazimishwa. Hiyo pia ni itikadi potofu ya hawa Jabaria. Wa dhaharat bid'un kathira fima yataallaqu bil asma'i was sifati, zikadhihiri bid'a nyingi katika mambo yanayohusiana na asma, majina ya Allah na sifa za Allah, kal jahamia, kama hao jahamia ni kikundi kingine cha bid'a kinachokataa na kupinga majina ya Allah, lakini pia sifa za Allah wanazipinga. Wal ashaira, na ashaira wale wanaofanya taawil sifa za Allah hawazithibitishi. Wal mu'tazila, na mu'tazila ambao nao wanapinga mambo mengi yaliyothibitishwa na Allah na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walahum bid'un tataallaqu bilqadari walwa'id waliman walamri bilma'rufi wannahyi 'anil munkar walqawli bikhalqi alquran. Hawa mu'tazila wana bid'a nyingi zinazohusiana na qadari ya Allah, walwaid, na makamio yake, waliman, na masala ya iman, na kuamrisha mema na kukataza maovu, walqauli bikhalqi alquran, na kauli hiyo ya kwamba Qur'ani imeumbwa pia ni katika itikadi za Mu'tazila zilizo kinyume na Qur'ani, bali na itikadi ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Wa dhaharat bid'u al-ittihadiyya wal-hululiyya wa ghairiha, pia zikadhihiri bid'a za ittihadiyya na al-hululiyya wa ghairiha, na nyingine tumeelezea huku nyuma. Bid'u al-ittihadiyya wal-hululiyya hizi zina maana ya wahdatul wujud. Hizi zina maana ya wahdatul wujud, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaingia katika kila kitu. Allah anaingia katika kila kitu, yumo katika miti, katika wanyama pia yumo. Hiyo ndio wahdatul wujud, kwamba Allah yupo katika kila kiumbe chake kina Allah. Watashaaba min hadhihi albid'i kulliha bid'un kathira, Kisha zikatawanyika kutokana na bid'a hizi, zikatawanyika bid'a nyingi. Wadhalla bisababiha kathirun minan nas, wakapotea kwa sababu ya bid'a hizo watu wengi. Watu wengi wamepotea kutokana na bid'a hizo. Wama zalat atharu tilka albid'i muathira, na zinaendelea athari za bid'a hizo kuwa ni zenye kuathiri watu. Wama zalat atharu tilka albid'a muathira, zinaendelea athari za bid'a hizo za zamani kwamba zinaathiri watu mpaka sasa. Wama zala kathirun min usuliha yataraddadu fi i'tiqadi alfiraqi waljamaat qadiman wa haditha, bado zinaendelea nyingi katika misingi yake. Yataraddadu, huzunguka katika itikadi ya vikundi hivi na jamaat na makundi hayo, qadiman wa hadithan, kwa zamani na sasa. Watandahu biha maqalatuhum wataijju biha kutubuhum, makala yao yanadhihiri katika bid'a hizo. Wataijju biha kutubuhum, na vitabu vyao kuandika misingi yao hiyo ya kibid'a. Walaqad hasiba kathirun minan nas, walidhania watu wengi, bali i'taqada, bali waliitakidi watu wengi, anna hadhihi albid'a sarat tarikhan yurwa, kwamba bid'a hizi zimekuwa ni historia inayopokewa, wa hikayatin tuqassu, na hikaya zinazozungumzwa tu. Wazaamu anna an-nadhara fi shay'in min dhalik innama huwa nadharun fi dafaini alqurun, wakadai kwamba kuangalia katika mambo haya au kitu katika hayo ni kuangalia katika karne zilizozikwa, afat alaiha sunun, ambazo miaka imefunika karne hizo. Wa huwa madhi'atun lilawqati, na kuangalia katika mambo hayo na kuzungumzia mambo ya vikundi hivyo unapoteza wakati, wa ifna'u lil a'mar, na kumaliza umri za watu. Qala Sheikh, wa hadha wahmun kabir, hili ni kosa kubwa kwa kusema kwamba bid'a hizo zimepita, hakuna tena bid'a hizo. Hili ni kosa kubwa, anasema Sheikh, sababu bid'a hizi zinazoendelea zote ni athari ya vikundi hivyo vilivyopita vya kibid'a ambavyo ndiyo msingi. Kwa hiyo vinatakiwa vizungumziwe ili watu watahadhari na vikundi hivi, ili watu watahadhari na bid'a hizi. Hasa kusema kwamba ni historia tu, vikundi ni hikaya zinazozungumzwa tu, hakuna tena, hapana. Hapana, bado kuna watu wana itikadi za kikhawarij, bado kuna watu wana itikadi za Mu'tazila na vikundi vingine vingi. Wapo watu hao wanaodai kwamba bado wamo katika Uislamu. Kwa ni vikundi vinatakiwa watu wazungumziwe ili wajiepushe na bidhaa hizi na itikadi hizi potofu. Qala wal haqu anna athara tilka albid'i ma zalat fa'ilatan fi aqaidi kathirin min almuslimin, haki ni kwamba athari za bidhaa hizo zinaendelea kufanya kazi katika itikadi za Waislamu wengi. Faljahamiya walash'ariyya walqadariyya waljabriyya walmu'tazila walmurji'a wa ghayruha min milali dhalal ma zalat asdauha tudawi fi aqaidi kathirin minan nas. Asema bidhaa hizi zote, vikundi hivi vyote na vinginevyo katika vikundi vya upotevu, bado sauti zao zinapiga na kuingia katika itikadi za watu wengi. Mazalat asdauha, sauti zao. Asda ni zile wanaita nini, zile echo zile, ndio asda. Mazalat asdauha tudawi fi aqaidi kathiri minan nas, bado sauti zao vikundi hivyo zinaingia katika itikadi za watu wengi. Kwa lazima Waislamu watahadharishwe na vikundi hivi ambavyo ndiyo misingi ya uzushi. Wa amma arrawafidhu wal khawariju faqad majat bihim ad-dunya wala hawla wala quwwata illa billah. Ama rawafidh hawa mashia na makhawarij, Faqad majat bihim ad-dunya, wamejaza dunia, dunia imejaa kwa hawa makhawarij na mashia sasa hivi. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa fi zamanina dhaharat firaqun wa jama'atun wa ahzabun tantasibu ila sunna. Katika zama zetu hizi vimedhihiri vikundi vingi na jamaat na ahzab vinajinasibisha na sunna. Tantasibu ila sunna, vinajinasibisha na sunna. Watad'u bizamiha ila Allah, na vinalingania kwa Allah kwa madai yao. Wa hiya jamaatun kathira yajma'uha jami'an mukhalafatuha liminhaji nubuwa. Hivi ni vikundi vingi vinavyojitokeza kwa kudai kwamba ni vikundi vya sunna na vinalingania Allah kwa Allah. Asema hivi ni vikundi vingi, yajma'uha jami'an mukhalafatuha liminhaji nubuwa, hukusanywa hivyo vyote na kwamba vina khalif njia hii ya utume, wabtidauha fi dini llahi azza wa jalla, na kuzusha kwake katika dini ya Allah. Ni vikundi vya uzushi na vina mukhalafa mwingi katika manhaji na njia hii ya utume, lakini bado vinadai ni vikundi vya sunna. Lakini vikundi hivi kwa kweli vimejitokeza, vina mavazi ya sunna, vinadai kwamba pia vinalingania usalaf, vinalingania sunna, vinalingania kwa Allah, lakini mikhalafa yao ni mingi ya wazi wazi, mikhalafa yao ni mingi ya wazi wazi, lakini basi tu kudai kwamba vinalingania sunna. Wengine wanadai kwamba wao wanalingania dawa hii salafia ya haki, kumbe wako kinyume na minhaji nubuwa, kwa sababu wanakhalif misingi yake mingi. Ndugu zangu, hii dawa salafia ina misingi yake mingi, ina misingi yake mingi dawa hii salafia. Mtu akiwacha msingi katika misingi hii haambii kwamba yuko katika usalafa ambapo alal jada. Kama mtu anataka kujiingiza na kujipamba na usalafia, lazima awe na salafia alal jada. Lakini kuna watu wako juu juu kwa wanafuata hawa za nafsi zao, na huku wanadai kwamba wao wanafanya da'wa salafia, lakini kuna taasubu wanaoifanya, kuna mikhalafa mingi wanaoifanya, hawako katika alal jadda. Wamo humu, wamo wengi tu, tunawajua mmoja mmoja, lakini hawako katika alal jadda, ni madai tu. Ukiwaangalia wakitoa nani, wanafanya tani kwa maulama, wanafanya tani kwa maduati. Qala wa min hadhihi alfiraq jama'atu alikhwan almuslimin, katika vikundi hivi ni jama'atu alikhwan almuslimin, Muslim Brotherhood. Hawa ni katika watu wanaodai kwamba wanalingania sunna, wanalingania kwa Allah, lakini wako kinyume cha sunna, wako kinyume cha minhaji nubuwa. Waqad tafarra anha kathirun min jamaati alghuluwi fi takfir wa fi safki dima, na walitokana na hao jamaatu al-ikhwan al-muslimin wengi katika jamaati al-ghuluwi, vikundi vya kupetuka mpaka katika kufurisha Waislamu na katika kumwaga damu za Waislamu. Vikundi hivi vilivyojitokeza ambavyo vinaua Waislamu na kukufurisha Waislamu, vyote asili yake ni hawa jamaatul ikhwani almuslimin, wote wametokana na hao. Qala wa min hadhihi alfiraq alqutbiyun. Alqutbiyun hawa ni atba'u Sayyid Qutb, atba'u Sayyid Qutb ndio wanajulikana kwa hii alqutbiyun, wanajinasibisha na Sayyid Qutb, almunkabuna ala athari Sayyid Qutb, waliozama katika kufuata athari za huyu Sayyid Qutb. Wa min hadhihi alfiraq as-sufiyya al-asriyya jama'atu at-tabligh wad-da'wa, pia ni katika vikundi hivi sufia ya sasa, sufia ya kisasa ambao ni jamaatu at-tabligh wad-da'wa. Hawa pia wanajinasibisha na sunna, lakini hawamo jamaatu at-tabligh wad-da'wa. Wa ghayru hadhihi al-firaq kathirun wa kathir, na visivyokuwa hivi kuna vikundi vingi na vingi. Qala wa haulai jami'an Waqa'u fi umurin kabira, hawa wote wameingia katika mambo makubwa. Wafarraqu lummata tafriqan, wakaufarikisha umma kuufarikisha. Waman yaruddu alaihim bilhujjati min alkitabi wassunna yuqalu huwa alladhi yufarriqu lumma, anayewafanyia raddi hawa kwa hoja za Qur'ani na hadithi anaambiwa huyu anafarikisha umma. Wa hadha ajibun, hili ni jambo la kushangaza. Waislamu wengi kwa vile hawajui haki, unapotoa khutba au unapotoa muhadhara ya kusema kwamba jamaatu tabligh wa dawa hawako katika ahlisunna wal jamaa, unaambiwa wewe wafarikisha umma wewe. Kwa nini hao umewatoa jamaatu tabligh? Kwa nini watoa jamaatu liikhwani almuslimin ambao kiongozi wao ni Hasanul Banna? Waambiwa wewe sasa ndio wafarikisha umma. Watu hawajui manhaji yao hawa jamaatul ikhwani almuslimin. Kwa vile watu hawajui ndiyo maana wanasema maneno hayo. Kwa vile watu hawajui manhaji ya jamaatu tabligh, ndiyo maana wanawakaripia maduati wa haki wanaowafanyia taani vikundi hivi. Waqad sahha fi haulai qawlu alqa'ili fi almathal alqadim ramatni bidaiha wansallat, asema umesihi kwa hawa, imesihi kwa hawa kauli ya msemaji katika mathal ya zamani, ramatni bidaiha wansallat, yani amenisingizia ugonjwa wake na yeye akajitoa. Kumbe yeye yuko katika maradhi hayo hayo, lakini yeye amejitoa, ananisingizia mimi. Ramatni bidaiha wansallat. Wa indana aslun asilun yanbaghi an naltafita ilayhi, asema tuna msingi madhubuti inatakiwa tuuzingatie. Wa huwa iyyaka an tahkuma ala jama'atin min aljamaat au firqatin min alfiraqi biathariha duna an-nadhari fi usuliha, hadha la yajuzu shar'an. Tahadhari hukumu katika kikundi chochote katika vikundi hivi au firqatin min alfiraq, kwa athari zake bila kuangalia misingi yake. Hili jambo halijuzu kisheria, kuangalia juu juu tu bila kuangalia misingi ya vikundi hivi ni ipi. Sasa unapoangalia misingi ya vikundi hivi vyote utaona ni misingi ya upotevu. Wote hawa wanafanya dawa kumnufaisha bali na kumlinda yule kiongozi wao. Vikundi vyote hivi vinanasibiana na kunasibishwa na mtu maalumu wanajinasibisha naye, vikundi vyote hivi ambavyo vya bid'a, isipokuwa kikundi hiki cha Ahlus-Sunna wal Jamaa faqat, hiki kinajinasibisha na ittiba, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vikundi hivi vyote vya kibid'a hivi havina hiyo ittiba na kujinasibisha kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahdhar an tahkuma ala jama'atin min aljamaat au firqatin min alfiraqi biathariha wa nataijiha duna an-nadhari fi usuliha wa qawaidiha. Tahadhari kuhukumu kukihukumu kikundi chochote katika vikundi hivi kwa ili zile athari zake na natija zake na faida zake. Usiangalie kwamba wametoka India huko wamekuja kufanya dawa huku, wanaingia vijijini, wanalala msikitini, wanawacha nyumba zao, hawaendi kulala mahoteli. Usiangalie hivyo, angalia misingi wao ni upi hawa jamaatu tabligh na jamaatu liikhwani almuslimin na vikundi vyote hivyo, misingi yao ni nini? Angalia misingi, usihukumu tu athari zao juu juu. Unasema hadha la yajuzu shar'an, fahdhar an tahkuma ala jama'atin min aljamaat au firqatin min alfiraqi biathariha wa nataijiha. Tahadhari kuhukumu kikundi katika vikundi hivi kuangalia athari zake na natija zake, duna nadhari fi usuliha wa qawaidiha, bila kuangalia misingi yake. Fa inna hadha khatarun kabirun, kwani hii ni hatari kubwa. Liannana law hakamana alkuffaru ila al-asli alfasid alladhi yaqulu bihi kathirun min an-nar Minan nas wa huwa an-nadharu ila al-athar, lau wangetuhukumu makafiri kwa msingi fasidi ambao yaqulu bihi kathira, watu wengi, wa huwa an-nadharu ila al-athar. Msingi fasid ni ile kuangalia athari na natija ya kile kikundi, duna nadhari fil usul, bila kuangalia misingi ya vikundi hivyo. Qala famadha yakunu alhukmu, vipi itakuwa hukumu hiyo? Waangalia tu athari na natija kwamba hawa wasilimisha watu, hawa wafundisha watu, lakini bila kuangalia misingi ya kikundi hicho ni ipi. Yaqulu yani law nadhara ilaina alkuffaru faqalu, lau makafiri wanatuangalia na kusema mujtamaatukum ayuha almuslimun mujtamaatun jahila mutakhallifa habita ta'ummuha alqadharatu walamrad walghishu walkhidaa walmukhalafat wama ashbaha dhalik. Familia zenu ni za kijinga, watu ni wajinga, watu wenye mikhalafa, watu wa chini, uchafu unawaenea na maradhi na ghishi na udanganyifu, walkhidaa walmukhalafat na mikhalafa, wama ashbaha dhalik, na anayofanana hayo. Falau qalu, lau wakisema
Yuhkamu biathari shay'i ala aslihi, hukumiwa kwa athari za kitu juu ya misingi yake au msingi wake. Fahakamu bihadhihi dhawahiri ala dini lislami alazim, wakahukumu kwa dhahiri hizi nje hii, wakahukumu dini ya Kiislamu hii tukufu kwa hiyo dhahiri yake. Lakana alhukmu indahum anna dina alislami laysa bidinin sahih, ingekuwa hukumu kwao ni kuwa dini ya Uislamu si dini iliyo sahihi. Liannahum law hakamuna ila alathari wan-nataij, sababu lau wangetuhukumu kwa hizi athari na natija za watu, wangesema hivi kwamba dini hii sio sahihi. Waqalu undhuru ila mujtamaatina, wakasema angalieni hizi familia zetu zisizokuwa za Waislamu. Tandhabitu fi umurin kathira, hujidhibiti katika mambo mengi. Taquluna antum ayuha almuslimun innaha min dinikum, mnasema kwamba mambo haya ni katika dini yenu. Wa min ahkami dinikum, na katika hukumu za dini yenu. Naltazimu nahnu biha, sisi tunajilazimisha nayo mambo hayo, mambo ya usafi. Kwa mfano leo wanasema mambo ya usafi, mambo ya ahadi, kama baadhi ya Waislamu wanavyowasifu wa magharibi kwamba eti wana ahadi kuliko Waislamu. Sasa sema nahnu naltazimu nahnu biha, sisi tunajilazimisha na hukumu hizo mnazosema ni katika dini yenu. Wala naqulu innaha min dinin aslan, wala tusemi kwamba hizi zinatoka na dini yoyote kabisa. Walakinaha dhabitatun lilmujtamaat, lakini mambo hayo ni yenye kudhibiti familia. Undhuru ila ma nahnu fihi min arrafahiya wattaqaddum, wakisema hivyo, angalieni hali tulionao sisi, mambo ya starehe, mambo ya maendeleo, wamtilaki asbabi alquwa, na kumiliki sababu za nguvu, nguvu wanazo wao makafiri. Wandhuru ila anfusikum fi takhallufikum wa qadharati mujtamaatikum wama antum fihi min at-takhalluf wat-tadanni wal-dha'fi wal-madhalla. Angalieni hayo yaliyo katika nafsi zenu, mikhalafa yenu, uchafu wa familia zenu, na ile hali mnionayo min at-takhalluf wat-tadanni, ambayo ni takhalluf, kurudi nyuma na kushuka chini na udhaifu na udhalili. Wanaangalia yale madhahiri ya Waislamu, hawaangalii misingi ya Uislamu. Lau hakamuna bihadhi nataij, lau wangetuhukumu hawa makafiri kwa natija hizi, wahakamuna linataiji ma hum alayhi, wakatoa hukumu, wakatupa hukumu kwa zile natija walizonazo wao, laqadau dhulman wa buhtanan bi anna ad-dina ghairu salih, wangehukumu kwa dhulma tu na kwa uzushi na kwa urongo kwamba dini hii haifai.
Wa annahu sababu takhalluf, na kwamba dini hii ni sababu ya watu kurudi nyuma. Kama yakulu kathiru min azaighin, kama wanavyosema wengi katika wapotofu wanaosema kwamba Uislamu unarudisha watu nyuma, Uislamu hauna maendeleo, Uislamu ni kadha ni kadha. Baadhi ya munharifina zaighin wanasema maneno hayo ambao ni kuukashifu Uislamu na kuwakashifu Waislamu. Hasa hii ni kuangalia dhawahir, mambo ya nje na natija ya watu, hawaangalii msingi mkubwa na misingi ya dini hii ni nini. Qala walhaqu waladlu annahu la yuhkamu ala shay'i biatharihi wa nataijihi, haki na uadilifu ni kwamba kitu hakihukumiwi kwa athari zake na natija zake, duna nadhari fi usulihi wa qawaidihi, bila kuangalia misingi yake. Lazima kitu kiangaliwe misingi yake ndiyo itolewe hukumu kutokana na misingi hiyo. Qala fa idha qila laka inna jama'atan min aljama'at intashara ala aydihim khair, unapoambiwa kwamba kundi katika vikundi hivi vingi kheri imeenea katika mikono yao, wana kheri nyingi. Wahum yusaiduna almuhtajin, wanawasaidia wahitaji, waliyatama, wanawasaidia mayatima, walaramil, na wale wajane, wama ashbaha dhalika min usuli alkhair, na yanayofanana hayo katika misingi ya kheri, wa fili almaruf, na kufanya mema. Fannatijatu hum min as-salihin, natija hapo itakuwa wao ni katika watu wema. Faqul, we waambie, aljamaatu tansiriya tafalu hadha wa akthar, vile vikundi vya tansiria vile msalaba mwekundu vile vinawachia watu katika Ukristo vinafanya haya na zaidi. Fahal hiya salihatun fi usuliha, je, vikundi hivyo viko sawa katika misingi yake? Hal tuttabau, je, vinaweza vikafuatwa vikundi hivyo kwa sababu vinafanya kama hiyo kheri unaodai? Hal yughaddu tarfu anha, je, vinaachiliwa hivi na kutoelezewa ubaya wake? Hal yughaddu tarfu anha, je, vinafumbiwa macho vikundi hivyo vya tansiria? La nandhuru fi salahi rajuli lilhukmi ala intimaihi, asema hatuangalii katika kule kufanikiwa kwa mtu kwa ajili ya kuhukumu ala intimaihi, nisba yake. Fahadha thaniya rajulaini alladhaini assasa madhhab almu'tazila wa asala usul albid'a wa huwa Amr ibn Ubaid. Huyu ni mtu wa pili katika watu wawili ambao ni waanzilishi wa madhehebu ya Mu'tazila, wakaweka misingi ya uzushi katika kundi hili la Mu'tazila, wa huwa Amr ibn Ubaid. Huu ni mtu wa pili katika walio waasisi wa hii Mu'tazila. Kana kabira alqadar, huwa alikuwa ni mkubwa katika qadaria, yani kabira alqadri, mkubwa wa cheo. Rafia almaqam, cheo chake ni cha juu. Inda almansur, kwa huyu Mansur, mmoja katika makhalifa Almansur, huyu alimpa cheo kikubwa na manzila makubwa katika utawala wake huyu Amr ibn Ubaid. Hatta innahu rathahu ba'da mamatihi, mpaka akamfanyia rathaa. Rathaa ni ile kumtungia mashairi ya huzuni baada ya kufa kwake. Waqala fihi madihan fi hayatihi, akasema hali ya kusifu maisha yake katika uhai wake. Qala Adh-Dhahabi rahimahullah, kana al-Mansur yu'adhimu ibn Ubaid. Al-Mansur huyu khalifa ambaye alikuwa akiaid madhehebu ya Mu'tazila, huyu alikuwa akimuadhimisha huyu Amr ibn Ubaid ambaye ni wa pili katika watu wa pili waanzilishi wa madhehebu ya Mu'tazila. Akasema Al-Mansur, kullukum yamshi ruwaid, kullukum yatlubu sayd ghaira Amr ibn Ubaid. Kullukum yamshi ruwaid, kullukum yatlubu sayd ghaira Amr ibn Ubaid. Hii ni rathaa katika rathaa alizokuwa akimfanyia huyu Amr ibn Ubaid, mwanzilishi wa Mu'tazila. Kullukum yamshi ruwaid, kila mmoja katika nyinyi anatembea kidogo kidogo, taratibu taratibu. Kullukum yatlubu said, kila mmoja katika nyinyi anataka said, kuwinda. Ghaira Amr ibn Ubaid, isipokuwa huyu Amr ibn Ubaid. Ightarra bizuhdihi wa ikhlasihi wa aghfala bid'atahu, alighurika na zuhudi yake na ikhlasi yake, akaghafilika na uzushi wake aliyouleta huu kwa Waislamu, huyu Amr ibn Ubaid. Wa dhakara Ibn Kathir anna al-Mansura kana yatlubu min Amr ibn Ubaid an ya'idhahu. Ibn Kathir ametaja kwamba huyu Mansur khalifa alikuwa akimuomba Amr ibn Ubaid ampe mauidha, wayabki limauidhatihi, halafu analia kwa mauidha yake, wayufakhimu halahu, analifanya kubwa hali yake, wayuadhimu amrahu, na kufanya kubwa jambo lake hilo. Wakana Amr ibn Ubaid min adalli khalqillah, alikuwa huyu Amr ibn Ubaid ni katika wapotevu zaidi wa viumbe vya Allah, rasan min ruusil mu'tazila, yani kichwa katika vichwa, kiongozi katika viongozi wa Mu'tazila, da'iyatan lilbid'ati wallalal. Huyu alikuwa ni mlinganizi wa uzushi na upotevu, huyu Amr ibn Ubaid. Kwa hiyo watu wasiangalie natija, waangalie msingi. Msingi wa madhehebu ya Mu'tazila ni nini? Wasiangalie tu kwamba wale watu wanafanya da'wa sana na wako kadha, wana zuhudi, wana kadha, wana kadha. Waangalie msingi wa madhehebu hii ya i'tizal ni nini. Utaona kwa misingi yake inakwenda kwenye kupinga Qur'ani. Qur'ani inasema hivi, wao wanakwenda hivi. Qur'ani inasema kinyume, wao wanasema kinyume na inavyokwenda Qur'ani. Misingi ya hawa Mu'tazila ni kupinga Qur'ani moja kwa moja. Wanasema khalqul Qur'an, kwamba Qur'ani imeumbwa, wakati Qur'ani ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Dalili nyingi katika Qur'an, wa in ahadun minal mushrikina istajarak faajirhu hatta yasma'a kalam Allah, kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Aya nyingi zinathibitisha. Mu'tazila wanasema kwamba Waislamu waumini watakaoingia peponi hawatamuona Allah. Katika moja ya itikadi zao potofu Mu'tazila ni kwamba waumini watakaoingia peponi hawatamuona Allah, wakati aya ziko kinyume cha madhehebu yao na itikadi yao. Suratul Qiyama yaqulu ta'ala, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso nyingine siku hiyo zitakuwa zinameremeta na kuwaka, zinamuangalia Mola wao. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Suratu Yunus, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale waliofanya mema wana pepo na ziada. Mtume akafasiri ziada nini? Ru'yatullah, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa ni Mu'tazila, moja katika vikundi hivi vya bid'a vimekwenda kinyume na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailatal badri la tudamuna fi ru'yatihi, nyinyi mtamuona Mola wenu kama mnavyouona mwezi lailatal badri, ule usiku wa mbara mwezi, hamtafichwa katika kumuona. Hadithi sahihi. Yote haya wanapinga aya za Qur'ani, wanapinga hadithi za Mtume zinazoonesha itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa, wanapinga. Kwa hiyo watu wasiangalie athari na natija za watu wanavyofanya dawa zao, watu waangalie misingi yao ni ipi katika vikundi hivi vya bid'a vyote vilivyojitokeza katika dunia. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah, wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.